Asanteni sana, tuko hapa kotini na mimi nataka nishukuru mama kwa sababu yeye ndio sauti pale Naivasha, na mimi kama mtu wa one term tutasisitiza na hatutatishwa, kwa sababu Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Sisi wote ni marehemu watarajiwa, ni venye hatujajua siku. So mimi nimesikia pale wakisema ya kwamba ofisi ya DPP ni independent. Mimi sijaelewa sheria ya Kenya inatumika namna gani, na mimi nataka niseme ofisi ya DPP sio independent, inasukumwa na rais ambaye ako juu. Na mimi nataka niambie Rais Ruto, saa hii unaweza kuwa kwa power uongee venye unataka, but venye unatufanyia huwezi jua rais mwenye ataingia atakufanyia namna gani. Jua ya kwamba ukiwa kwa power siku moja utaachilia hiyo power, na venye unatufanya hata pia sisi tit for tat, na watu wako pia wasilalamike sana, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasema hautatumia mapolisi kuangamiza wanasiasa. Wanasiasa watakuwa wanajieleza. Mimi leo hii nashindwa kwa hii regime ya Ruto, wanasiasa ndio wamejaa kotini na makesi mingi. Mimi hata Nuru Okanga sina panga kwangu, niko na kesi sita kotini na hazijatolewa bado. Anasisitiza mimi ni msupport ndiye atoe. Unaona wenye umefanya kidole hivi hivi tu ni one time, na sitarudi nyuma na sikuogopi na kuheshimu, lakini sikuogopi. So tutasukumana tu. Sauti ya Naivasha, welcome to speak something.
Thank you very much, the members of for the state, for coming to cover us up. I want to thank you, to thank also the lawyers who have been with our honorable member, Mheshimiwa Jane Kihara. We at Naivasha, this is what we want to say, that for Mheshimiwa to take our issues forward, she must speak. And if speaking will make her be brought to court, I think she will be brought to court 10, 1,000 times, because she speaks on our behalf, and we are the people who send her to speak on our behalf. So today we would want to say that the court is clearly declaring that there are no charges for her. The charge sheet does not read anything, and we have been referred somewhere else so that we can go and find, they can go and verify and find justice. And we are hoping in the next level, we're also going to find justice. Because there's no way you can be in Bunge and not talk about your people. So we at Naivasha are pushing on and we are supporting our Mheshimiwa. And anytime we see something happening, we shall be calling her and telling her so that she can take care of us and she can forward the same to speak on our behalf. Thank you very much.
Hii imetosha.